Kwa sasa tunajiandaa na ligi, ingawa siwezi kusema moja kwa moja na ligi kwa sababu bado tuna mechi za kimataifa. Kwa hiyo tunafanya yote hayo kwa wakati mmoja, kwamba wakati tunajiandaa na mechi za kimataifa, hapo hapo inakuwa ni fursa kwa technical bench na lote kwa ujumla, kwa kusema mwalimu peke yake hapana, technical bench kuangalia jinsi gani wanaweza kuboresha kikosi tulichokuwa nacho. Tumekuwa na changamoto nyingi kwa kipindi hiki cha karibu, na ni swala ambalo tunatakiwa wanayanga wote tulielewe, ingawa kumekuwa na shutuma nyingi kutokana na timu yetu, lakini lazima unapoteleza kuwe na misukosuko kama hii. Sidhani kama tuna timu mbaya ya hivyo kama watu wanavyofikiria. Timu yetu bado ni nzuri, ni muda tu haukupatikana kutokana na haya matatizo ambayo yalisababisha tusiweze kutimiza matakwa ya technical bench kwa muda husika, kwa sababu ilitakiwa kambi ianze muda mrefu. Bahati mbaya sio wote waliohudhuria. Kwa hiyo mwalimu alikuwa na changamoto kidogo, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanahudhuria, wengine hawahudhurii kwa sababu mbalimbali ambazo si sehemu mwafaka kuzizungumzia, lakini ni vitu ambavyo vinatokea, na kama uongozi ulifanikiwa kukamilisha zoezi zima la usajili na baadhi ya matakwa ya wale ambao walikuwa wanamaliza mikataba yao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi timu yetu angalau imekuwa timilifu au unasema imekamilika. Ni swala la technical bench sasa kuanza kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa kina ushindani zaidi, na picha tumeiona. Ukiangalia mechi tuliocheza Nairobi na Gor Mahia, na ukija kuangalia na hii, kwa mtu ambaye ni mwazi na ni mwelewa, anaona kabisa kuna improvement na mkusanyiko wa timu unaanza kuonekana. Kwa hiyo inatupa imani kwamba baada ya muda kikosi kitakuwa bora zaidi ya sasa hivi. Kwa hiyo cha kufanya ni changamoto bado zipo, siwezi kulikataa hilo, na niseme wazi tu kwa wanayanga wote, aidha uwe mwanachama au ni mshabiki au ni mdau wa soka, kwamba tunabidi kuwa kitu kimoja, tunabidi tupate michango yao kwa sababu timu ni ya kwetu, inapofanya vibaya wote tunaumia. Kwa hiyo usiseme tu naumia na kulaumu wakati wewe jukumu lako hulitekelezi. Kwa hiyo tutatangaza platform ambayo tutazitumia kwa ajili ya kupata michango ya kila mwana Yanga popote pale alipo, na kwa uwazi. Ilikuwepo hiyo platform ya kwa kutumia Selcom na zilikuwepo zile namba za kutumia, lakini nafikiri kwa namna moja au nyingine haikwenda hivyo tulivyotarajia. Lakini nafikiri pia kwa siu ni wakati mwafaka zaidi, kwa sababu tunahitaji zaidi huo msaada kutoka kwa wanayanga, na tunahitaji zaidi mshikamano kwa wanayanga wote, tuwe kitu kimoja, kwa sababu timu ni ya kwetu. Hakuna haja ya kugombania vitu wakati tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo tupo katika siku hizi mbili, nitaishia press na tutaangalia jinsi gani ya kuweza kuwakilisha vizuri hilo swala kwa wanayanga ili waweze kusaidia timu yetu tuweze kukwama. Lakini kwa upande wa technical wako vizuri, ni kupata hiyo misaada yao ya wanayanga ili tuweze kuboresha benchi letu, tuweze kupeleka kwenye timu yetu kwenye kambi nzuri ambayo itakuwa na maandalizi ya kutosha, ili hata kesho kutwa ukisema unalaumu, lakini angalau umechangia kwenye maandalizi. Sio uchangie kwenye maandalizi ya kitu kizuri alafu unataka kitu kizuri na kuwa si sahihi. Kwa hiyo tubadilishe kidogo hiyo attitude, tuwe kitu kimoja, tuchangie timu yetu, tuwape vijana wetu kile ambacho tunaona ni bora kwao ili waweze kutupa raha, tufurahi wote.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.